Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Saluti vile vile kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ama magrupu mengine ya kijamii. Lakini maua yako mengi kwa kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Askofu anayo dhamana ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu, lakini pia ni mpanzi wa amani, matumaini na imani. Ni kiongozi anayesimama kidete kulinda na kutetea utu, heshima na haki msingi za ndugu zake. Ni kiungo cha ushirikiano kati ya serikali na kanisa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Askofu anapaswa kuwa mwaminifu kwa tunu msingi za kiinjili sanjari na kujenga uhusiano mwema na wakleri wake ambao ni wenza wa mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji msingi za kibinadamu. Askofu apalilie na kutunza miito ya kipadre na kitawa, ashirikiane na waamini walei katika maisha na utume wa kanisa pamoja na kudumisha urika wa maaskofu kwa njia ya majadiliano na ushirikiano wa makanisa mahalia, uhuru wa kuabudu na kidini, wasaidie waamini kupata uaminifu wa furaha katika maisha yao, daima wakijitahidi kutafuta na kudumisha mafao ya wengi. Viongozi wa kanisa wakizingatia mchango unaotolewa na sayansi kwenye medani mbalimbali za maisha, wanayo haki ya kutoa maoni kuhusu mambo yote yanayoathiri maisha ya watu, kwani hii ni sehemu muhimu ya uinjilishaji wa kina. Dini inapaswa kushuhudiwa katika maisha ya hadhara na kamwe haiwezi kufungiwa na kubakia kuwa ni sehemu ya faragha ya mtu binafsi. Maaskofu wana wajibu na dhamana ya kulinda utu, heshima na haki msingi za ndugu zao wanaochakarika usiku na mchana kujenga taifa linalosimikwa katika mshikamano wa udugu wa kibinadamu pamoja na kuwa na taasisi imara. Viongozi wa kanisa wanayo haki ya kuhakikisha kwamba wanakuwa ni kiungo imara cha ushirikiano kati ya serikali na kanisa, ingawa ushirikiano huu unaendelea kubaki kuwa ni sehemu ya changamoto za kanisa, lakini kanisa halina budi daima kusoma alama za nyakati kwa ajili ya kutafuta ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kanisa liwasaidie watu kupata ustawi na maendeleo, elimu na huduma bora za afya, fursa za ajira na demokrasia ili kukuza utu wa binadamu. Ni kwa njia ya kazi inayotekelezwa kwa uhuru, kwa ubunifu, kwa kushirikiana na kusaidiana na wengine hudhihirisha mchakato wa maendeleo fungamani kwa ajili ya wengi. Maaskofu kama sehemu ya wajibu wao msingi waendelee kusimama kidete kulinda watu wao na hasa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Ikumbukwe kwamba maskini ni amana na utajiri wa kanisa na kwamba wao ni walengwa wakuu wa habari njema ya wokovu na wadau makini wa ujenzi wa ufalme wa Mungu. Maskini wanapaswa kulindwa na kutetewa na mama kanisa, kwani kwa kawaida ni watu wanaonyonywa, kudhalilishwa pamoja na kudharauliwa sana. Maaskofu wana wajibu wa kujenga na kudumisha umoja, udugu na upendo wa dhati na wakleri wao. Kati yao wawe ni mababa na ndugu wa imani, na kamwe wasiwaache mapadre wao kujisikia wapweke, wapweke na yatima. Wawasaidie wakati wa raha na karaha katika maisha na utume wao, wawasikilize na kujiaminisha kwao. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, kifupi U Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya Ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Maua yako mengi sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Kwa kweli utakuwa umetenda utume huu kindaki ndaki bila kujibakiza. Saluti sana kwa kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii unayoipitia muda huu kuhusiana na wajibu wa maaskofu mahalia. Maaskofu kama viongozi wa makanisa mahalia wanao wajibu na dhamana ya kupandikiza mbegu ya miito ya kipadre na kitawa kwa kuiendeleza na kuitunza. Maaskofu watoe malezi na majiundo makini kwa vijana wanaotaka kujisadaka katika maisha ya kipadre na kitawa ili waweze kukua na kukomaa, huku wakiendelea kupyaisha na kutakasa nia zao. Wito wa jumla kwa wote ni utakatifu wa maisha ambao ni mvuto wa sura ya kanisa. Maaskofu washirikiane kikamilifu na waamini walei katika mchakato wa kuyatakatifuza malimwengu kwa mwanga na tunu msingi za kiinjili. Waamini walei wapewe malezi na majiundo ya kutosha ili mwisho wa siku waweze kuwa kweli ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu, na kwa njia hii wataweza kuleta mabadiliko makubwa kwa jamii na katika maisha na utume wa kanisa. Kardinali Victor Manuel Fernandez, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, anasema taalimungu haina budi kukua na kukomaa ikijikita katika majadiliano miongoni mwa wanataalimungu, sayansi na jamii katika ujumla wake. Huu ni mwaliko wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia. Huu ni wito wa kumwilisha katiba ya kitume Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu Curia Romana na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa linabeba uzito wa pekee, yaani kulinda mafundisho ambayo yanatokana na imani ili kutoa sababu za tumaini la kanisa. Kulinda imani ya kanisa inayokuwa na kukomaa kila kukicha, kulinda imani dhidi ya uzushi na kutoa majibu mwafaka badala ya baraza kujikita katika falsafa ya kulaani tu. Habari njema ya wokovu inatangazwa na kushuhudia ule uzuri wa Injili bila kumezwa na malimwengu, na hivyo kuleta maana ya pekee kwa wale wanaosikiliza na kushuhudia. Huu ni uinjilishaji unaosimikwa katika majadiliano na tamaduni mbalimbali, kwani Mama Kanisa anataka kujikita katika mchakato wa kutamadunisha Injili ili kuinjilisha tamaduni mintarafu tunu msingi za kiinjili ili kuwawezesha watoto wa kanisa kuishi Injili katika usafi na utimilifu wake kwa kuendelea kuwa ni mashuhuda wa tunu msingi za maisha. Ni katika muktadha huu Kardinali Victor Manuel Fernandez, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa, Jumamosi ya Septemba 28 mwaka 2024 amewaweka wakfu Monsinyo John Joseph Kennedy, katibu wa idara ya nidhamu, pamoja na Monsinyo Philippe Cuvelier, katibu mkuu msaidizi, kuwa maaskofu na watafanya utume wao katika Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa. Maaskofu hawa sasa ni waandamizi wa Mtakatifu Petro wanaopaswa kutekeleza dhamana na utume wao kwa hari kuu na moyo wa unyenyekevu ili waweze kuwa ni vyombo na mashuhuda wa furaha ya Injili na matumaini, ukarimu na huduma kwa maskini, huku wakionyesha ukaribu kwa watu wote wa Mungu. Kwa kuwekwa wakfu sasa wamekuwa ni wateule wa Kristo Yesu kwa kuunganika zaidi na Kristo, kwa maana upendo wa Kristo Yesu unawabidiisha. Daima Kristo Yesu apewe kipaumbele cha kwanza katika maisha na utume wao, kwani Mungu anapenda na Kristo anaokoa kweli kweli, na kwamba wao wanapaswa kufikiri na kutenda kama Kristo Yesu. Kwa kuwekwa wakfu, wamepokea zawadi kubwa kutoka kwa Kristo Yesu watakayoitumia kwa ajili ya huduma kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani, tayari kujenga na kuimarisha mahusiano na mafungamano ya dhati na makanisa mahalia katika huduma ya upendo, huku tunu msingi za kiinjili zikipewa kipaumbele cha kwanza katika maisha na utume wao. Wajiaminishe kwa Kristo Yesu na kanisa lake ili waweze kuwa watu thabiti, huru na wenye furaha kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Francisco wa Asisi. Waendelee kulipenda na kulihudumia kanisa. Waipende Injili na kuiweka kuwa na dira na mwongozo wa maisha. Wawapende na kuwaheshimu watu kama sehemu ya utimilifu wa amri ya upendo, kwa kutambua kwamba wao ni zawadi safi na baraka ya Mungu kwa ajili ya huduma. Wao ni kielelezo cha neema ya Mungu katika medani mbalimbali za kanisa. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, na ni ukweli usiopingika kwamba ni chaneli ya nguvu na pendwa kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media. Nakumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji. Saruti sana tena sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele kilichopo mbele ya neno subscribe. Lakini vile vile maua yako mengi sana kwa kulike na vile vile kongole zako nyingi kwa kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Ama kwa hakika utakuwa umetenda utume huu wa upashanaji habari kwa vema na haki kindakindaki, kwa kujitoa bila kujibakiza kufanya utume huu wa upashanaji habari. Kushare taarifa hii maana yake unashirikisha wengine, unawapasha wengine habari njema ili nao wawapashe na wengine na wengine na wengine. Yote hayo ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile nakushukuru sana tena sana kwa kudondosha komenti yako ama maoni yako, kuacha maoni yako kupitia taarifa hii ama habari njema hii uliyoipata kuhusu dhamana ya maaskofu mahalia. Mimi sina la ziada kufikia muda huu. Asante na kwaheri.